Mtandao wa Asasi za Kiraia.
Akizungumza na makatibu wa mabaraza ya vijana wa wilaya Kaskazini B, afisa mipango wa wilaya hiyo ndugu Shabani Ali Makame amesema changamoto hiyo ni kubwa na inasababisha kuongezeka malalamiko katika jamii. Hivyo amewataka viongozi hao kubadilika na kuwa chachu ya kiutendaji katika kutafuta mwongozo na kanuni za kazi kila siku.
Hili swala la ushirikishwaji ni muhimu. Kuna vielelezo vya taasisi nyingi zinasuasua uendelevu wake kutokana na kuna wamiliki wachache. Ofisi iko mkobani, wengine hawajui kitu. Sasa yale maendeleo yanakuwa vigumu kuyafikia kwa sababu nia pale zitakuwa haziko pamoja.
Nao vijana hao waliojengewa uwezo juu ya masuala ya utawala bora na uongozi wa kusimamia miradi wameahidi kuwa itakuwa ni chachu ya mabadiliko, huku wakisisitiza mafunzo hayo kutolewa pia kwa viongozi wa wilaya hiyo.
Lakini pia katika kuhusika ni ile hali ya kushiriki kikamilifu katika harakati au shughuli yoyote ile ambayo itakayohusika katika maeneo ambayo umepewa, kwamba sio wewe tena kazi yako na wewe uko nyuma nyuma, maana unatakiwa wewe mwenyewe ushiriki, uhusike kikamilifu maana katika ile jambo.
Hakuna alokuwa juu ya sheria. Kwa hiyo kiongozi naye apate ile misingi ya demokrasia na zile sheria ambazo zilipangwa katika kuongoza. Mfano ni kikundi, tukijalia sisi baraza la vijana tumeweka sheria zetu. Kwa hiyo hawezi akatokea kiongozi kama mie ndo mkuu, inabidi mie nifanye hivi kuliko anaweza. Hakuna.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.